Utafiti huu ambao umefanikiwa hapa TACRI, mwananchi kama alikuwa analima eka moja anatoa tuseme gunia, nazungumza tu mfano, tuseme gunia 3.
Ndio. Ndio.
Kwa teknolojia ninayoiona hapa, mkulima huyu anaweza akavuna gunia 6 au zaidi katika hiyo hiyo eka. Kwa maana ya kwamba imetusaidia teknolojia hii, kama tukiweza kuisambaza kwa wakulima italeta tija kubwa katika uzalishaji. Kwa kama serikali tutafanya kila namna ya kusaidia TACRI izidi kuendelea na utafiti katika eneo la kahawa, lakini hata hii miche ambayo inastahimili magonjwa na kuongeza uzalishaji, tija kwenye uzalishaji.
Ndio.
Basi nirudie maelekezo ambayo nimeshatoa tukiwa mashambani. Mkuu wa idara ya maendeleo ya mazao pale wizarani, kama nilivyosema, wanatakiwa wawe field, wasikae ofisini, waje hapa TACRI, na siku hiyo watakayokuja bodi ya kahawa pamoja na tume ya maendeleo ya ushirika waambatane, waje hapa wakae, ikiwezekana katika ukumbi huu, wajadili ni namna gani kama wizara tunaweza tukafikisha hii mbegu ya kwa wakulima katika mikoa 15 ambayo inalima kahawa, ni wilaya 40 na kitu, 42.
Ndio. Ndio. Kwa wakulima 15 kahawa, ndio. 42, ndio.
Kwa hayo ndiyo maelekezo kwa upande wa namna gani tunatoka kwenye mbegu bora ambayo nimeiona hapa kuipeleka kwa wakulima katika mikoa 15.